Jina yangu naitwa Kariuki, na mimi ndio msimamizi mkuu wa kampuni ya ukopeshaji wa pesa inaitwa Together as One. Kazi yetu ni kukopesha pesa at a very affordable interest rates, and we have been in existence for the past 18 years, and I think imekuwa safari na customers wetu na tumekuwa tukiendelea vizuri. Kuko na hii mambo yenye inaendelea kwa social media ya mama anatuharibia sifa, anatuharibia jina akisema hakukopa pesa hapa. In fact, ndivyo mtu aweze kupewa pesa kwa any organization. You can imagine all these documents zenye mtu huwa ana feel akiweka vidole, so mtu hawezi tena kukuja kuruka kusema sio yeye. Huyu mama tulimkopesha ngiri 800 za kwanza 2021. Vyenye tulimkopesha ngiri 800 za kwanza, alikuwa aende akamalizie kilabu yake yenye iko pale Ruiru, kwa damu. Hiyo club akakuja akatupatia, akatusainia all the documents needed za transfer in the event akatae kulipa hiyo pesa ama ashindwe na kulipa hiyo pesa, we will repossess the collateral, then tuweze kujilipa pesa zetu ama zenye ziko juu tumpatie. Then after 4 months akatuambia amefanya kazi mzuri sana kwa hiyo klabu yake, lakini anaona design yenye anataka kukiweka atahitaji pesa zingine. Huyu mama akakuja akatuletea collateral ingine ya title, na hiyo title ndio hii. Hiyo title ilikuwa kwa jina ya msichana wake, alikuwa anaitwa Jacqueline Wambui Murimu. Huyu Jacqueline ni msichana wake. Wakatuambia aje, considering that ile 800 ilikataa kutosha, tumuongezee another 1 million. Tukamuongezea another 1 million, hiyo loan form ndio hii venye so hiyo pesa ikakuwa 1.8. Venye ilikuwa 1.8 tukampatia waweze kumalizia hiyo club, waweze kutulipa pesa zetu. So tukajaza documents zote za huyo msichana, tukazijaza zote zikakuwa we are secured such that pesa zetu lazima atulipe. So hawa watu, to my knowledge later, hawakupeleka hiyo pesa kwa ile kazi yenye walifanya, waliendea juku mpya Mombasa. Venye walikuja na gari ya juku kilabu, tukienda ilikuwa tu vyenye walituambia. So wakakuja tena wakatuambia hii pesa walikuwa wamepata pesa ya kununua those properties kutoka kwa kazi yenye walikuwa wanafanya majuu. So sababu hii pesa wanaona Kenya economy ni ngumu, tuwaongezee ngiri 100 waweze kwenda majuu. Wakienda majuu watakuja kutulipa hiyo pesa. In fact, huyu mama alikuja na sisi akatuomba, na hiyo barua ya kutuomba tumuongezee mwaka moja tuko nayo hapa. Hii barua yenye aliandikwa hii Together as One, akaturequest tumuongezee mwaka moja aweze kwenda kutafuta pesa aweze kuja kutulipa hiyo loan. Sisi tukamuongezea period ya mwaka mzima bila kumdai, ndivyo aweze kwenda ng'ambo, atuletee, akipata pesa akuje alipe. Huyu mama baadaye tulikuja kuona akituletea barua za lawyer ati yeye hayuko tayari aongezewe sijui miaka ingine 2 nini. Tukaona huyu mama anatuenjoy for all that period ya hizi maruni tatu za 2021. Hii unaona za 2021 huyu mama alitulipa tu only 20,000. Halafu sasa sisi wakati tulirepossess alitupeleka polisi. Venye alitupeleka polisi, tukakesi kwa polisi kwa muda, na kwa polisi ikakuwa ni inquiry file number 5 of 2023, na ikasema hivi: we have perused the evidence presented in the duplicate police file and note that the facts in issue are of a civil nature. The facts as recorded by D1 in her statement point to be civil dispute between D1 and Together as One Investment. D1 applied for a loan but failed to pay back as agreed with the lender, and the asset she had deposited as security was realized to repay the arrears. We therefore concur with the recommendation of investigation that six landless in a civil court. So mambo ya kushida huyu mama akiambia polisi hawakufanya investigation. In fact, all these documents zimepelekwa kwa ballistic kuangaliwa whether the documents zilikuwa forged ama kuko na any criminal element in them. But now hakukuwa sababu inaonekana huyu mama alipatiana title yake akakopa nayo ngiri 800 na shamba ingine yake akakopa nayo milioni 1 na tukamwongezea ngiri mia ingine moja aweze kwenda ng'ambo. Lakini kazi yake ni kuja kusema vyenye polisi hawakufanya kazi. Hizi zimepelekwa kwa document examiner zikaonyesha vyenye huyu mama alikopa pesa. Na nimekuambia kwa hiyo miaka 3 alikaa na pesa yetu, huyu mama paid only 20,000. Na alikuwa anasema sisi nadanganya ati nini? Ati yeye hakufanya nini? Hakufanya yeye ati nadanganya kuhusu hizi. So that is why mimi nimekuja na ukweli, ndivyo kila mtu aweze kujua sisi si mama tulinyang'anya pesa, yeye ndiye alinini. In fact, you can zoom here. Hii ni barua alituandikia in 2022 akituambia request for time to liquidate asset to pay loan. Huyu ni yeye. I'm writing to request above named person organization to give me an extension to allow me liquidate of my asset registered as whatever, which is a security as loan that I owe you. I will appreciate if you accept my request. Kindly, I'm hoping to have sold it by the fourth month from the date request. Now, so huyu hakuna kitu hatujamfanyia, na kiburi na kufikiria maybe there is an escape route ndio imetufikisha hapa. Considering akona properties mbili ya Ruiru pale da na ya nini na ya kule nini Kayole, tukamwambia why can't you sell one for you now to salvage the other? The lady refused. Na ile bei yenye aliofa, it was exorbitant that we could not now get a buyer, sababu yeye alisema plot yake auziwe milioni 5. Nasi tukamwambia mteja mwenye anapatikana ni wa 3.8 million, sababu hiyo shamba unaona dokumenti zake za shamba ziko na title, lakini document ya ile plot yenye ana shida akisema ni ya share certificate. In fact, kuko na sewage yenye imepita ndani ya hiyo nyumba, so in the first floor haikaangi watu, sababu kuko na sewage yenye imepita nini, yenye imepita chini ya hiyo floor. That is why mnasikia akisema sijui ni ya milioni ngapi, na yeye mwenyewe kama ilikuwa ya hiyo milioni hangekuja kukopa pesa na collateral mbili. Collateral moja was supposed to be enough, lakini sasa Hii collateral yake ni vyenye unajenga nyumba halafu unakuja kushindwa, kwani kumeenda aje? So that's why the highest mtu mwenye alikuwa ananunua pesa mingi alikuwa anaomba around 3.5, naye mama akasema sijui atauza milioni 4. In fact walikosania ngiri 500 kwa bei, ndivyo tutolewe pesa zetu turudishwe na yeye aende na zake. So kindly mimi nawaomba the emotional battalion, wenye mambo imetangulia kwenu, mkakuwa mnatuona ni kana kwamba hatukufanya all the due diligence and the proper documentation. Our documentation are intact and hakuna mtu wa kublamiwa. Hata sisi hatublame mama, ile kitu tunamblame ni kukuwa ni mjanja. Mama anatuchapa kama ametukalia, halafu anapiga nduru instead ya aswaru akuje tutafute solution. Lakini sasa that is overtaken by events, sababu tuliuza na kesi iko kotini. Sasa tutangojea uamuzi wa koti. Otherwise document ndizo hizi, failo mzima ya hiyo maneno.